Kwa jina naitwa Bwana Godlove Kirimbo, natokea Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania. Mojawapo ya majukumu ya Mamlaka ya Mimea na Viuatilifu Tanzania TPHPA ni kulinda usalama wa chakula nchini. Na viumbe hivi vihamavyo ama visumbufu vya mlipuko ni visumbufu ambavyo ni hatari sana kwa usalama wa chakula nchini. Hapa ninapozungumza visumbufu vya mlipuko, nazungumzia ndege aina ya kwelea kwelea, nazungumzia panya waharibifu wa mazao, nazungumzia nzige, nazungumzia pia viwavi jeshi. Viumbe hivi vinaitwa visumbufu vya mlipuko kwa sababu hutokea kwa ghafla na vikiwa kwenye makundi makubwa na kusababisha uharibifu mkubwa wa chakula ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo kama Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania tuna jukumu la kuhakikisha usalama wa chakula nchini unalindwa kwa kuvidhibiti viumbe hivi kwelea kwelea, nzige, viwavi jeshi pamoja na panya. Na ni kwa namna gani tunadhibiti viumbe hivi? Tukianzia na kwelea kwelea, tunapata taarifa kutoka kwenye halmashauri husika kwamba mlipuko wa kwelea kwelea umetokea, na sisi tuna respondi kwa kuchukua vifaa kama ndege na pamoja na ndege nyuki kwa ajili ya kwenda kuvidhibiti maeneo ambako vinalala hawa kwelea kwelea. Tunasema viumbe hivi ni hatari kwa usalama wa chakula kwa sababu wana tabia kubwa mbili. Tabia ya kwanza ni tabia ya kuishi kwenye makundi makubwa. Kwelea kwelea wanaishi kwenye makundi kuanzia milioni kuendelea. Mwaka huu tumerekodi kwelea zaidi ya milioni 70 walikuwa Tanzania, na kundi dogo sana la kwelea kwelea lenye milioni 1 linaweza kuharibu tani 25 kwa siku moja. Lakini kundi dogo la nzige lenye nzige milioni 40 linaweza kuharibu chakula ambacho kingeweza kuliwa na watu 35,000 ndani ya siku moja. Kwa hiyo unaweza kuona kama viumbe hawa wakiachwa kuendelea kuharibu chakula, nchi kama nchi itaingia kwenye baa kubwa ama janga la njaa. Tuna mbinu mbalimbali za kuweza kuwadhibiti kulingana na mazingira ambako wapo. Kama unavyoona kwelea kwelea hawa wana uwezo mkubwa wa kuruka. Kwa hiyo kuwadhibiti wakiwa shambani linakuwa sio jambo rahisi. Tunachofanya ni kuwatafuta maeneo ambako wanalala ama maeneo ambako wanazaliana, na hivyo tunachukua ndege kwa ajili ya kwenda kupulizia sumu maeneo ambako wanalala na kuwapunguza wingi wao. Vile vile nzige tunafanya hivyo hivyo. Viwavi jeshi pia tunapulizia sumu kwa sababu viwavi jeshi uwezo wa kuruka ni mdogo. Tunaweza kutumia mabombe ya mgongoni, tunatumia pia ndege nyuki hizi ambazo hazina rubani. Pia kama janga ni kubwa sana tunatumia hata zile ndege zenye rubani. Ushauri wangu kwa jamii ni kuwa na mawasiliano ya karibu na halmashauri husika, kwa sababu sisi tunapata taarifa kutoka kwenye halmashauri husika kwamba wanapoona viumbe hawa watoe taarifa kwenye halmashauri, na halmashauri watawasiliana na sisi, na sisi tutajibu kwa haraka sana kwenda kuwadhibiti viumbe hawa.